Inalindwa mzuri.
Tuelekee kaunti namba 42 ambapo wafanyabiashara katika soko la Kisumu wanakadiria hasara ya thamani isiyojulikana baada ya moto kuteketeza maduka yao jana usiku. Moto huo uliibuka saa 5 katika eneo moja la kinyozi na kuteketeza zaidi ya maduka 20 katika stendi hiyo. Wafanyabiashara walilaumu serikali ya kaunti kwa utepetevu, wakisema kuwa mabomba ya kuzima moto yalikuwa na hitilafu.
Hawa jamaa wa zimamoto walikuja na gari mara ya kwanza, wakaenda ile upande ya nyuma huko. Mara ya mwisho hiyo pipe yao haina, iko na leakage, hawakuweza. Wakuja na paka mara ya pili na zimamoto ingine haina maji.
Niko na uchungu sana na serikali kwa sababu sasa niko hapa karibu na hawakuwa wameshughulikia kwa kila jambo, kwa sababu inafaa kama moto imetokelea hapa Kisumu City, inafaa au watu wafike immediately because hapa ni city.
We almost managed the first two stores, except now the electric poles and the wires picked up the heat and started flashing very heavy amount of light, of fire. I think it was also emitting fire and spreading it. We called the Kenya Power. I was there with the OCPD and the police group. They were responded very well. The OC, OCS, OCPD. OCPD tried to call, I tried to call. By the time they responded, it was over 30 minutes. And we ran out of water. We had our two trucks there, the one that carried 10,000 liters of water.
Kaunti namba